Tutakuwa na ujumbe mfupi unaosema chanzo cha matatizo katika maisha ya mwanadamu. Sema na mimi, chanzo cha matatizo katika maisha ya mwanadamu. Matatizo au changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini kuna chanzo chake. Kama ni ugonjwa, una chanzo chake. Kama ni kukosa fedha, kuna chanzo chake. Mambo ambayo yanakukuta, yanayokuletea huzuni katika maisha yako, mambo haya yameanzia rohoni. Na huzuni haiwezi kuja kama hakuna chanzo chake. Chanzo cha matatizo au changamoto za wanadamu kikuu, kumkosea Mungu kikuu. Cha pili kidogo ni ujinga. Ujinga wa kutokujua ya kupasayo kufanya kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kama ujui likupasalo kufanya mahali sahihi kwa wakati sahihi, changamoto inaweza kuja mbele yako. Changamoto ya afya inaweza kuja. Changamoto ya ndoa inaweza kuja. Lakini chanzo hiki katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu huu wa kuona, sio ulimwengu wa kugusa. Katika ulimwengu wa roho ambao sio ulimwengu wa kugusa, sio ulimwengu wa kuona kwa macho, chanzo kikuu ni kumkosea Mungu. Na tukisema kumkosea Mungu, maana yake ni kuyaacha maagizo ya Mungu na kufanya maagizo ya shetani. Falme duniani ziko mbili. Duniani falme ziko mbili ambazo zinatawala si tu dunia, lakini katika ulimwengu wa roho. Kuna ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa Yesu Kristo au ufalme wa nuru. Alafu kuna ufalme wa Ibilisi ambao ni ufalme wa giza. Kwenye falme hizi mbili, Mungu ndiyo mkuu. Yesu Kristo ndiye mkuu. Anapotoa maagizo, tukafeli kuyatekeleza yale maagizo yake, tukashindwa kuyafuata maagizo yake, kinachotokea hapo ni sisi kuwa chini ya utawala mwingine wa Ibilisi. Tunakuwa chini ya utawala mwingine wa giza. Na hapo ndipo mabaya yanapokuja. Chini ya utawala wa giza au utawala wa Ibilisi ndipo mabaya yanapotokea. Mwambie mwenzako, chini ya utawala wa giza au chini ya utawala wa Ibilisi ndipo mabaya yanapokuja. Ndiyo, chini ya utawala wa Ibilisi ndipo mabaya yanapokuja. Ibilisi ana watoto wawili mapacha. Ibilisi ana watoto wawili mapacha. Mahali alipo Ibilisi, hawa watoto wapo. Watoto gani hao? Dhambi na magonjwa. Dhambi na magonjwa. Mahali ambapo Ibilisi ameweka makao, dhambi zitafanywa za kutosha, zinaa zitafanyika za kutosha, uuaji utafanyika wa kutosha, ulevi uliokithiri utafanyika wa kutosha, uongo utafanyika wa kutosha. Kwa sababu mahali ambapo Ibilisi yupo, watoto wake wapo, dhambi ipo, na magonjwa lazima yatakuwepo, kwa sababu Mungu sio muasisi wa magonjwa.
Ingawa si magonjwa yote yanasababishwa na ibilisi. Mengine nimesema mwanzoni ni ujinga wa mwanadamu mwenyewe. Kama haujui umuhimu wa kushusha neti wakati wa usiku, haujui faida ya kutumia neti kabla ya kwenda kitandani kulala, maanake unaruhusu mbu akuume. Mbu akikuuma utapata malaria, utaugua. Huwezi kusema Mungu amehusika hapo. Hapo ni ujinga wako ndio umehusika kuingiza ugonjwa kwenye mwili wako. Kama hujachemsha maji, hujaweka water guard, hujachemsha, hujaweka dawa ya kwenye maji ya kunywa, alafu ukayatumia hivyo hivyo kwa imani na ita ya kijinga iliyopitiliza ya kusema nina stika hapa, kwa hiyo haya maji mimi sichemshi, naingiza stika kwenye maji, yani huku ndani yatakuwa salama tu. Hapo unakuwa umemjaribu Mungu. Unanisikia? Uwezo wa kuchemsha maji unao, uwezo wa kuweka dawa kwenye maji unao. Fanya kwa sehemu yako. Usipochemsha maji ukanywa vile vile, utaugua typhoid, utaugua homa ya matumbo, utakufa kwa ujinga wako, utateseka kwa ujinga wako au kwa uzembe wako wewe mwenyewe. Uwe hai, uwe hai. Ndio maana nikasema sababu ziko mbili. Moja ni ndogo, lakini hii kubwa ya dhambi ndiyo tatizo katikati yetu. Mungu hushindwa wakati mwingine kupenya kutuhudumia kwa sababu akitaka kuja kwetu anakutana kigingi hiko cha makosa, kigingi hiko cha dhambi. Angalia Yesu Kristo anakutana na mtu huyu, baada ya kumponya anamwambia nini? Angalia kitabu kile cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 9, alafu tutakwenda mstari wa 14. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5 sasa. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sasa twende mstari wa 14. Mstari wa 14 pale mbele. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Sema na mimi, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Huyu mtu alikuwa ameparalyze Miaka 38 hawezi kutembea. Umri wa mtu mzima hawezi kusogeza mguu kwenda mahali popote. Na maandiko yanasema hawa watu walikuwa na neema mojawapo, walikuwa na bwawa kinaitwa Bethsaida au Bethzatha. Lile bwawa, maandiko yanasema wagonjwa walikuwa wanawekwa pale. Maana kuna wakati malaika alikuwa anashuka, anatumwa na Mungu kutoka juu mbinguni, anakuja anatibua yale maji. Akitibua yale maji malaika anaondoka. Kisha ondoka, aliyeingia kwenye yale maji wa kwanza alikuwa anapona. Kama alikuwa amepooza, alikuwa sijui ana magonjwa ya majipu, alikuwa amelaniwa, yani akiingia tu pale anapata baraka, anafunguliwa, anakuwa mzima. Sasa maandiko yanasema Yesu alipokuwa anatokea akakuta watu hao wamelala, vipofu, viwete, wanasubiri malaika ashuke alafu waingie kwenye maji. Na anafika anamkuta huyu mtu na yeye amelala kwenye godoro lake, amepooza. Kwenye godoro amelala, amepooza. Akamuuliza swali la mtego, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Jibu lake alirusha mpira au sababu kwa wengine. Alianza kulaumu wengine badala ya kusema ndiyo Bwana, nataka kuwa mzima sasa hivi ikiwezekana, kwa imani. Anasema Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Wataka kuwa mzima? Nimekosa mtu wa kunishika mkono kunisaidia. Unataka kubarikiwa leo na Nabii Suguye, unasema mimi sijaenda shule. Unataka kufanikiwa kwenye biashara yako, na wewe utoke Tanzania unakwenda China, unakwenda Dubai kufanya biashara, unakwenda Marekani, unaingia mikataba mikubwa. Unaweza? Kiingereza sijui. Unataka, uko tayari? Uwezo upo. English bwana. Sina mtu bwana wa kunisaidia kukalimani. Majibu haya yamewafanya wengi kufeli mbele za Mungu. Wengine wameshindwa kupokea baraka. Unataka kuponywa ukimwi? Hauna dawa huu. Unaona kazi hiyo. Unataka kuoa? Mtumishi wa Mungu, huu umri wangu unauonaje? Ushaenda. Kila mnamchumbia ananikataa, kila namchumbia ananikataa. Umri ushaenda. Anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa na malaika. Nikitaka mimi kuingia, mtu mwingine mwenye nguvu anaingia mbele yangu. Sasa alikuwa amepooza, kwa hiyo hata akisema ainuke ajisogeze hawezi. Anatokea mwenye ukoma ambaye hajapooza, usaa tu unamiminika usaa, mikono vidole havipo, lakini anatoka anaenda mwenyewe anampita, anaingia chubwe, tayari ameshakuwa mzima. Akitaka kuingia yeye, kipofu ameshampita na papasa, hivyo hivyo kaingia. Yeye amelala kwenye godoro. Sina mtu wa kunitia birikani. Leo usitoe sababu kwa mtu yoyote. Nasema usitoe sababu kwa mtu yoyote. Naishi kama sina watoto. Yaani kama vile sijazaa, hawanijali kabisa, hawanithamini kabisa. Mimi sio mtu wa kuishi maisha haya. Hapana, waache wao waishi kama wao. Leo muangalie Mungu wa Nabii Suguye, lazima atakuhudumia. Uwe hai. Mimi nisingeishi hivi bwana. Unajua baba na mama ndio walikuwa na makosa. Wakati wazee wenzao wanawasukuma watoto wao kwenda shule, wao walikuwa wanatupeleka shamba kulima mpunga. Kwa ndio maana niko na maisha haya. Hizo sio sababu mbele za Mungu. Kama Mungu amekuacha uishi mpaka leo, lazima ujue ana mpango na wewe. Nasema ana mpango na wewe. Angekuwa hataki uishi, usingekuwepo mpaka leo. Fikiria mabaya mangapi umeyapitia, Bwana amekuvusha nayo. Ajali ngapi zimekukosa kosa, leo uko salama. Operation ngapi umelazwa, zingine ulipoteza fahamu siku moja, siku mbili, hatimaye ukazinduka, leo hupo. Mungu ana makusudi na wewe. Nasema Mungu ana makusudi na wewe. Mshike mkono mwenzako, mwambie Mungu ana makusudi na wewe. Mwambie, mwambie, usimwogope, mwambie Mungu ana makusudi na wewe. Tuache Hii. Kwa hiyo baada ya kusema sina mtu wa kunitia birikani, sasa Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Beba nenda, mimi nimekuja kukusaidia. Akajitwika kichwani, akaingia kanisani sasa. Akamkuta yuko hekaluni anacheza. Tunachezaga wapi? Akamkuta hekaluni anacheza, wanachezaga hapa hapa. Akamwambia pamoja na kwamba unachezaga hapa hapa, akamwambia angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kumbe kilichomfanya akae miaka 38 chini kwenye godoro ilikuwa ni dhambi. Na dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu, ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, ni kumkosea Mungu. Na anampa angalizo bila kupepesa macho. Anampa angalizo bila kutafuna maneno. Kilichokufanya uwe hivi ni dhambi, ulevi, zinaa, uzinzi uliokuwa unaufanya ndio kimekufanya uwe hivi. Angalia, umekuwa mzima, usiitende hiyo dhambi tena. Ukitenda tena litakupata jambo baya kuliko hili. Mwambie mwenzako, Mungu atusaidie. Mwambie tena. Mwambie tena kwa ujasiri. Unaweza ukafika mahali unalia, Mungu uko wapi? Nionekanie, Bwana uko wapi? Nisaidie Mungu. Nahangaika, nateseka, nakufa. Bwana uko wapi? Mbona nimetoa sadaka sana nyumbani mwako? Mbona nimefunga sana? Yaangalie maisha yako mara mbili mbili. Yatathmini maisha yako, uhusiano wako na Mungu ukoje? Uhusiano wako na Mungu ni mzuri au ni mbaya? Kwa maana umeshauharibu. Kama ukiharibu uhusiano wako na Mungu, ukaishi maisha ya watu wa duniani wanavyoishi. Na maanisha nini? Tuko duniani wote, lakini kuna maisha ya watu duniani wanaoishi. Kwenda baa kunywa mapombe ni kawaida. Kusingizia, kusema uongo ni kawaida. Kutafuta wengine kuwafanya kuwa makahaba ni kawaida. Unajua kuna watu wanatafuta watu wawafanyishe biashara za ukahaba. Kama uko mahali hapa leo, Mungu ananiagiza nikwambie, acha hiyo tabia mara moja kwa jina la Yesu. Ukiendelea hivyo hautafika popote, utachinjwa pamoja na Bwana, atakuhamisha. Huwezi kuwatafuta wadada vibinti alafu ukawa unavitengeneza vikuingizie hela. Wewe ni shetani 100 kwa 100, hata kama una jina la Ukristo. Huwezi kumfanya mradi mwingine, tena mradi wa uovu, mradi wa dhambi. Umegeukaje kutoka kwenye mzabibu mwema na kuja kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje kuwa mtu mbaya badala ya mzuri? Na Yesu anasema nilikupanda kama mzabibu mwema, imekuwaje umebadilika kuwa mzabibu mwitu? Tukikaa mbele za Mungu tuhakikishe tunakuwa wa Mungu vile vile. Ndiyo yetu iwe ndiyo na hapana yetu iwe hapana. Maandiko yanasema haya mengine ya ziada yanatoka kwa yule mwovu. Mengine yoyote ambayo yanaongeza chumvi kwenye maisha yetu, udanganyifu, uongo, hivi vitu ni dhambi mbele za Bwana. Na hivi vitu vinatufanya tukose baraka, tukose miujiza. Huu ndio uhalisia wa injili ya Yesu Kristo. Itanisaidia nini kama nikikupamba pamba nisikwambie ukweli wa tatizo lako alafu kesho ukaathirika? Ninakuambia ukweli, kazi kwako kuchagua maisha ya kumpendeza Mungu au ya kumpendeza Ibilisi.
Angalia kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 30. Yeremia 30:12 hadi mstari wa 15. Yeremia 30 anasema, maana Bwana asema hivi. Sikiliza vizuri hapo. Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Huu ni ujumbe wa Mungu anaongea na wewe. Amen. Anasema, kwa nini unalilia maumivu yako? Kansa, ukimwi, pressure, kisukari, sijui tumbo, miguu, jamani, ndani hamna amani, yani hakufai hata kuishi. Kwa nini unalilia maumivu yako? Anasema maumivu yako hayaponyeki. Anasema wakupendao hawakutafuti. Fikiria, ulikuwa na marafiki wangapi kipindi kile una pesa? Wako mpaka sasa? Jibu la. Mbona waliobaki hukuwategemea? Fikiria kipindi kile huko umenawiri, umewanda. Ndugu wangapi walikuwa wanakutafuta? Marafiki wangapi walikuwa wanakuja? Sasa hivi wako wapi? Uliutumia muda ule vibaya, na mbaya zaidi, mpaka sasa haujapata kusikia yaliyo ya Bwana yanakuongoza nini. Ndio maana leo Roho wa Mungu ananifundisha na anakufundisha uwe mwangalifu, urudi kwenye mstari. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Anasema nimekutenda haya. Kimsingi sio Mungu anayetenda, hapana. Tunapokuwa na Mungu, tukatembea na Mungu katika maisha yetu, malaika wa Bwana huwa wanatengeneza ukuta wa ulinzi kwetu. Kunakuwa na malaika wa mafanikio kwenye maisha yetu, kunakuwa na malaika wa ulinzi kwetu, hata kama waoni kwa macho ya nyama, they are there, wako hapo, wanakulinda. Magonjwa ya ajabu ajabu wanayayayusha, wanayaondoa. Uvamizi wa nguvu za giza na wachawi wanaondoa. Hawapati nafasi kukushambulia kirahisi. Lakini the moment unapoanza kufanya dhambi, unapoanza kumkosea Mungu, unakumbatia uchoyo, unakumbatia wivu, unakumbatia hasira, unakumbatia zinaa, ndio wakati ambapo katika ulimwengu wa kawaida au wa rohoni niseme, unakuwa umechukua nyundo, unavunja ule ukuta ambao malaika wameujenga, unauvunja mwenyewe, unaubomoa, unasema sitaki ulinzi, sitaki ulinzi, sitaki ulinzi. Ukishaangusha, malaika wanakaa pembeni, alafu adui sasa anaingia. Umekataa ile neema ya ulinzi ambayo Mungu aliachilia juu yako, na adui akiingia, watoto wake wawili, dhambi, magonjwa yanaendelea kwako. Dhambi, magonjwa vitaendelea kwako. Utabaki unalia, una jina la kuitwa Mkristo, una jina la kuitwa mtu wa Mungu, una jina la kuitwa mimi mwana wa Prophet Suguye, mimi mwana wa hahaha, lakini kumbe vile ulivyo sivyo ulivyokusudiwa kuwa. Uko wapi mpaka sasa? Mbona Mungu anataka akusaidie? Kwa nini wewe unakataa msaada wa Mungu? Tusiende kwa Mungu kama watu tunaokwenda kwa mganga wa kienyeji, hapana. Twende kwa Mungu kama watu wanaomtaka Mungu na nguvu zake na wanataka wakae naye.
Kwa mganga unakwenda brrr na kuondoka, brrr na kuondoka, lakini kwa Mungu unapoenda anategemea kukuona ukifika akikuhudumia, unakaa na yeye, una establish a good relationship. Uwe hai. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Sio tufike kwake tunapokea na kuondoka, alafu tunaenda kufanya mabaya zaidi. Tukipokea tukaondoka kufanya mabaya zaidi, tunavunja ule ukuta wa ulinzi aliotupa. Alafu tunaruhusu mabaya na kuja tena zaidi katika maisha yetu. Bwana akusaidie sana. Nasema Bwana akusaidie sana. Nini dawa? Nini dawa ya kurudisha baraka, ya kurudisha uponyaji, ya kurudisha uhusiano wetu na Mungu? Ni toba. Ndio maana kila Jumapili tukifika hapa, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu. Umesikia mengi wiki nzima, umefanya mengi wiki nzima, mwambie Mungu nisamehe. Kwa sababu njia pekee ya wewe kukaa katika mikono ya Mungu salama ni toba. Ukidharau toba, maana yake umemkimbia Mungu. Ukidharau toba, maana yake haumtaki Mungu na nguvu zake. Na maandiko nasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Mtafuteni maadamu anapatikana. Maana yake anaongea na watu waliomkimbia, wamtafute maadamu anafanya nini? Anapatikana. Nikikuombea leo, Bwana akakubariki, Bwana akakuinua, Bwana akakuponya, lazima ukumbuke kuna namna ya kukaa na Mungu maisha yako yaliyosalia hapa duniani. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Toba inamfanya Mungu si tu atusamee maovu yetu, lakini toba inafungulia uponyaji. Toba, msamaha unafungulia nini? Uponyaji na baraka kwenye maisha yetu. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema hivi: akusamehe maovu yako yote. Sema na mimi, akusamehe maovu yako yote. Usisome hilo andiko kama kasuku, soma kwa kutafakari, litakusaidia. Akusamehe maovu yako yote, alafu anasema akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5 anasema aushibisha mema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai. Cha kwanza anachokifanya Bwana, anakusamehe maovu yako yote. Uwe hai. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rehema zikija, nabii anakuwa hana kazi juu yako, anatamka tu. Anatamka tu, pokea hiki, pokea hiki, pokea kile, kwa sababu tayari unaishi maisha ya kuhurumiwa na Bwana, unaishi maisha ya toba. Kwa hiyo nabii akitamka lazima vitu vitokee, kwa sababu umeshajiandaa vizuri. Lakini kama nakutamkia moyoni mwako bado umekumbatia uovu, ni sawasawa na kukupaka mafuta wakati haujaoga. Lazima tutengeneze maisha yetu kwanza na Mungu ili tuandae baraka kubwa mbele yetu.